Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, na karibu tena kwenye kipindi cha leo, ambapo leo nataka nizungumze kidogo kwa nini watu wengi mara nyingi tunafeli kuweza kuonyesha ule uwezo ambao tunao, ambao Mungu alikuwa ameshatuwekea ndani yetu. Kitu cha msingi ni kwamba watu wengi kwa kuwa tuko katika hali hii ya mwili, tuko kwenye hii dunia, tumeweka dunia yenyewe ndio ituamulie maisha fulani ya sisi kuweza kuyaishi. Kwa mfano, sasa tuna mitandao mingi ya kijamii, tuna WhatsApp, tuna Facebook, tuna kila kitu, Insta na kila kitu. Kwa maana sisi tunashindwa kupata muda wa kujisearch sisi wenyewe, lakini tunaangalia wengine wanafanya nini huko duniani. Ndipo na sisi sasa tunataka tufanye kila kitu ambacho watu wanakuwa wanafanya kwenye hii dunia, ili hali kila mmoja Mungu kamuumba kwa namna yake ya tofauti. Yeye kuna mission fulani ambayo inabidi afanye kwenye hii dunia. Mimi na wewe tumeumbwa kwa special mission kufanya kwenye hii dunia. Kwa maana watu wa motivational speakers mara nyingi wanapenda kuongea msemo huu kwamba usipojua kule unapokwenda njia zote zitafanana na kule ambako unakwenda, kwa sababu hujui nini unapokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swala la msingi ambalo inabidi litakaweza kutusaidia sisi kuweza kujua wapi ambapo inatakiwa twende, ni lazima tuweze kushuka, tuweze kuwa humble kiasi cha kutosha. Huwezi kujua unakokwenda kama wewe huna taarifa ya kutosha ndani yako ambayo itakusababisha wewe kujua kule uendako. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka kujua namna ya kutumia simu, lazima nitatafuta aliyetengeneza simu. Huyo aliyetengeneza simu ndio anipe maelekezo namna gani hii simu imetengenezwa na lengo la hii simu ilikuwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na sisi pia kama binadamu, kuna yeye aliyetuumba ambaye ni Mungu. Yeye ndiye ambaye ana taarifa zetu sisi. Yeye ndo ambaye anatujua sisi mwanzo mwisho, anatujua kwa nini tuko kwenye hii dunia. Kwa tukitaka kujua wapi ambapo inabidi tuende, lazima tuweze kuondoa namna hii ya fresh. Lazima tuweze kuondoa namna ya fresh ili yeye aweze kunyanyuka. Biblia inasema hivi, ukiitaka nafsi yako utaipoteza. Nadhani kuna mstari kama unasema kwenye Biblia. Kwa maana lazima wewe namna yako ya kimwili unavyoona lazima iweze kufa ili yeye aweze kusimama. Yeye akishasimama, yeye ndo akupe maelekezo ndani, kwa sababu yeye ndo ambaye anatujua sisi. Lakini tukitaka kwenda tu ili mradi, tutaenda. Ni kweli unaweza ukaenda labda njia fulani fulani, lakini kama sio wewe ambao ilibidi ufanye lile jambo fulani, amani ndani ya moyo wako haitakuwepo. Hakutakuwa na hali ya ridhiko ndani yako, kuna namna ya majuto fulani itakuwepo. Na ukiwa unakaa unatazama nyuma unasema yes of course nimeishi, labda nilikuwa na mali nyingi, nilikuwa na kila kitu, lakini sidhani kama nimeishi maisha yangu kwenye hii dunia. Ndani yako utashuhudiwa. Lakini kama kule tukiwa wanyenyekevu kiasi cha kutosha, tutajua kwa nini Mungu alituita kwenye hii dunia, kwa nini tumechaguliwa kuishi kwenye huu muda wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kupata taarifa, neno la Mungu ambalo ile neno la Mungu litafanyika kuwa hai ndani yetu, kwa kuwa tuna Roho Mtakatifu ndani. Yeye atatusaidia kuweza kutoa yale yaliyo ndani, tukaishi ndani nje, inside out, na kuweza kufanya lile kusudi ambalo Mungu anataka ni tufanye kwenye hii dunia. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na vingine vyote mtazidishiwa. Kwa hiyo lazima tuweze kujua kwa nini tuko kwenye hii dunia. Mungu, kwa nini mimi ni nani? Who am I? Tukishajua inamaanisha vingine vyote vipo kwa ajili ya kututumikia sisi kwenye lile kusudi Mungu ambalo anakuwa anataka tufanye kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu swala la kuongezea ni kwamba thamani yako ndo ambayo itaamua vitu gani vikufuate ili kuweza kusapoti ile thamani ulionayo. Wewe umebeba nini ndani yako? Una kitu gani kiasi cha kwamba mali na fedha na kila kitu vikufuate? Kwa lazima tutafute thamani ya wewe ni nani, alafu vingine nini viweze kukufuata. Ukitaka kutafuta pesa then thamani ije baadaye ni ngumu na inakuwa ngumu kabisa. Hebu tutafuteni kwanza kumjua Mungu na haki yake, tuweze kujua kwa nini ametuumba kwenye hii dunia, alafu vingine vyote vitufuate kwa ajili ya kutumikia lile kusudi la Mungu, kwa sababu vitu vyote vimeumbwa na yeye aliye nani? Aliye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana and be blessed. Hallelujah.